Hili sitokuangusha. Na naamini sijai kuangusha katika hili, nitafanya juu chini. Hii hela nitazalisha mara tatu yake.
Uwe mwaminifu.
Tutarejesha rejesho ya hii pesa yao, pia nitapata na mtaji mkubwa. Mama, mimi nitabadilisha maisha hapa nyumbani kupitia hii hela ndugu yangu amenipatia. Asante mama. Nashukuru sana mama.
Haya baba, haya ufanye vizuri eti baba.
Asante sana. Asante mama, haina shida.
Yeah. Whoa, whoa. Yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia, muda wote roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atuli muda wote una njia, anapenda kukopa na kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe, BALAA la mama,
Shoga, kumbe ndo umekamatika kiasi hicho. Mimi niliambia tu unaumwa, lakini sikujua kama ndo kwa kiwango hicho.
Yaani acha tu hapa penyewe hapa nasema afadhali sasa hivi naweza hata kusimama ndugu yangu.
Pole, kwani shida ilikuwa ni nini?
Nilimuota Yasinta.
Kwani ulimuotaje?
Nimemuota Yasinta. Kwa naongea ndotoni si ndo yaani mimba yako yaani ndo aisee ndo mwisho wa mimba yako. Na wakati huo Yasinta peke yake ndo nimemwambia kama mimi nina mimba. Kwa hiyo hata sijui kama imetoka ni mipango ya Mungu au ndo hivyo, hata sielewi.
Kumbe na wewe ni msiri. Mbona hujai niambia?
Shoga.
Mwenzangu.
Umefurahi sana nini?
Nimefurahi mwenzangu, nimetoka kununua si nguo.
Kununua ila nzuri.
Kuna shughuli moja nimeipania nakwambia. Watanitambua safari.
We rafiki yangu, hii ni mpya hii kweli wewe?
Ala. Unanionaje kwanza?
We, hii ni ya zamani rafiki yangu.
Au ulifikiri nimetoka kuazima? Mimi ni mtu wa kuazima nguo au unafikiri nimeazima?
La zamani hili ndugu yangu.
Amna, jipya kabisa hii.
Nimekumbuka ni rafiki yangu. Mama moja alikuja kwangu mbio mbio, anasema rafiki yako kwenye Defender.
Akasemaje? Mimi hapa
Kumbe ulikuwa ni mjamzito.
Ilikuwa bado ndogo. Ndio hivyo nakuja kuamka nastuka ndotoni nakuta tumbo linaniuma. Nikapeleka hospitali wananiambia mimba imetoka.
Pole lakini.
Nimepoa ndugu yangu.
Wewe unaendeleaje sasa hivi, unajisikiaje?
Sasa hivi niko vizuri.
Kwa hiyo vipi kwenye ile issue yetu sasa ya kunisindikiza kwa mtaalamu? Uko tayari au bado unajisikia vibaya?
Kwani ulikuwa unataka tuende leo?
Mimi nakusikiliza wewe, tutakavyoniambia sawa.
Tuende kesho nikiamka vizuri tutaenda.
Kesho. Basi sawa rafiki yangu. Pole.
kwenye Defender mimi?
Yaani nikajiuliza mbona huyu hajaniambia habari za kukamatwa?
Mama nani huyo? Namuhitaji. Alafu nimekosa nini mpaka wanibebe kwenye Defender?
Eti madeni hivi?
Huo uongo nakwambia.
Mbona alisema wamekukamata wamekupeleka polisi?
Huo uongo, sijawahi kuwa na madeni kiasi hicho. Mimi kupelekwa kituoni kwa ajili ya madeni? Huyo mtu naona alipotea njia. Madeni hajawahi kumfunga mtu, wakambebe mtu kwenye Defender kwa ajili ya madeni.
Eti
Ah, wapi? Hata serikali ina madeni.
we ndugu yangu wewe.
Nakwambia hivi, mimi sijawahi kuchukuliwa kwenye Defender hata mara hii. Yaani wanikamate mimi mtoto wa mjini, wanikamate kwa ajili ya madeni? Haiwezekani kabisa. Ah, bwana, sherehe yenyewe ni jioni leo hii, ngoja niwahi.
Haya bwana, nenda.
Haya bwana.
BALAA la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la
Unafahamu huyu binti mamake ndio alikuja kuazima nguo pale nyumbani? Ni wana balaa kubwa sana ndani mwao.
Eh?
Hawaolewi, wamesoma, hawana kazi.
Eh? Eh? Wewe usiniambie.
Mamake si ndio yule aliyekuja kuazima nguo?
Ndio mama alikuja kuchukua kijora siku ile.
Ndio mamake yule aliyekuja kuazima nguo ya shughuli.
Makubwa hata simjui.
Ndio yule.
Sikujua kama yule binti yule ndio mama yake.
Yaani wana balaa, ndio maana amekaa pale ana mawazo chungu nzima.
Mungu wangu. Siku nyingi namuona kweli.
Wana shida sana.
Jamani.
Na yule ndio mamake aliyekuja pale nyumbani kuazima nguo.
Kweli ile familia ina shida.
Vua viatu. Nimewaona. Mna shida gani?
Mimi nimemleta shoga yangu huyo. Yeye ndo ana matatizo. Alinifuata akaniomba, kwa hiyo mimi nikakumleta kwako kwa sababu mimi hapa najua umeshanisaidia mengi. Kwa hiyo huyo utamsikiliza yeye.
Eleza.
Sisi kwenye familia yetu tumesoma sana, lakini mpaka sasa hivi kazi hatujapata, na tukipata kazi pia tunafukuzwa, hata kuolewa hatuolewi. Alafu pia mamangu ana madeni, nilikuwa naomba kama unaweza kuyafuta hayo madeni na aache kukopa.
Sawa sawa.
Nilikuwa naomba tusaidie mtaalamu.
Nitawasaidia.
Ukiwasaidia hawa nitakuua. Hakika tutakuua. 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 Tutakuua.
Mnataka kusaidiwa, si ndio?
Ndio mtaalamu.
Mimi ndo mganga ya kwake. Nitakupa dawa. Masharti yake usioge maji ya sabuni ndani ya wiki moja. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Wekeni hapa shilingi 10,000. Mnaweza kwenda.
Asante.
Yeah. Whoa, whoa. Yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia, muda wote roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atulii muda wote una njia, anapenda kukopa na kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe. BALAA la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la mama, mama una balaa.
Jamani, huyu
Mimi kama mwenyekiti nawaambia wanakijiji wangu, huyu mama sio wa kumkopea tena, na yoyote atakayemkopea mimi kesi yake sisikilizi. BM, ona umemponza shoga yako, na yeye ameshaanza tabia zako, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. BM kweli zina chekesha tabia zako, kweli uvae shela kwenye harusi ya mwenzako, ona mpaka imeshauzwa nyumba yako, unawatesa sana watoto wako, analazimisha watoto aolewe.